Riggy G.
Riggy G.
Riggy G.
Welcome to the story. This is where maze tunakupatia mastori moto moto, what's trending, what's crack-a-lacking. You hang out with me, JB Masanduku.
And Wamiti the Brand.
Yes.
Na karibuni sana na asanteni sana kwa wale wanazidi kusubscribe pale kwenye YouTube, wale wanapiga follow pale kwenye Facebook na pia Instagram. Asanteni sana. Wewe una watch view, una watch. Manze. Sija blessa kufanya ile kitu, man.
By the way, thank you to your support. Wamiti the Brand hata amenyolewa.
Yes.
Si unaona? Yani hii story.
Lazima ungeileta hewani.
Kwanza ameniambia ati mahali ananyolewa analipa takriban 1,000. Kwani masaji yao inakaaje?
Bro, mimi ni hustler. Wacha kule massage tunafanyiwa international massage pale. Hatuguzwi na mkono ya Kikenya. Pale unaguzwa na Muitaliano, kwa makwapa unaguzwa na Mugrisi.
Mugrizi.
Bana, pale noma sana.
Mimi mahali nanyolewa, yeah, the owner ndio bado ananuanga tokens, ndio bado ananyoa, ndio anasafisha na bado anakupiga tu spirit pa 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 pa, mkisonga tang ting pong, alafu unalipa 80 bob.
Anyway.
Yeah, ukilipa so hananga change, atakupatia samosa.
Au unatembea.
Yeah.
Unatembea. Na hapo hizo samosa ziko legit.
Yes.
Juu kumekuwa na jamaa wetu wa umbwa sasa.
Hapana, huwezi jua. Waumbwa wasotika.
Anyway, karibu sana na tunazidi kukupatia story zile ambazo zina trend, na tulikuambia sisi kazi yetu ni kuweza kukuelezea maoni ya Wakenya, kwa sababu Wakenya hao ndio wengi na hao ndio kona maoni, na maoni yao pia inafaa tuifuatilie kwa sababu kuna kitu ambacho iko nacho.
Yes.
Na kuna hii story ambayo tumekuwa tukiambia mtazamaji.
Yeah.
Kumekuwa na hii vita ya kule huku Kenya na kule Tanzania.
Yes. Nasikia pia Uganda wamewekwa kwa mix.
Imekuwa Uganda wameingia pale.
Yeah. It's an East African bashment too.
Sasa yeah, hii ni na sasa ile kitu inanishangaza, kuna hii game inaitwa CHAN.
Yeah.
Inachezwa hizi kanti tatu. I think ni kama kuna serikali mbili ama tatu.
Yes.
Kwa sababu kuna serikali wanapatana ndio waweze kupanga hii CHAN 2025. Kwa hivyo ni kati ya Kenya, Tanzania na Uganda.
We.
Kwa hivyo I think hii vita tu nilikuambia ni ya makuzo.
Itaisha. Yeah. Lakini sasa Kenya kama wanavunjwa miguu tutachezaje hiyo mchezo?
Sasa tutapata suluhu.
Tutapata suluhu.
Lazima tupate suluhu.
Speaking of suluhu.
So speaking of suluhu, kule Tanzania kuna pastor ambaye bado ni MP, Member of Parliament, na ni pastor.
Yes.
Anajulikana kama Bishop Josephat Gwajima. Na ni MP wa constituency kule Tanzania inajulikana kama Kawe. Na he's also the founder and Archbishop of the Glory of Church of Christ Church, na which was recently deregistered by the Tanzanian government following his outspoken criticism of the administration of alleged abductions.
Aha. Yeah. Mimi hata kitu ilinishtua ni now you see this bishop akona 2000 branches.
Yes.
Actually over 2000 branches.
By the way, 2000.
Hey, that is serious. That is serious. Eh? Naona,
Huku ni kama Pastor Pius Muiru kitambo.
yes. Ama wewe ushikanishe Ng'ang'a, Miru, 310 wote hivi.
Ng'ang'a. Yes. Zizishikane.
Then over 2000 zimezimwa.
2000 zimezimwa zote. Ala la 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 la.
Yes.
Noma sana.
Yeah. Na
Sasa Wakenya nao, Wakenya unajua I think masuala ya Kenya imewalemea kidogo. Juu sasa wameamua hata wanataka kupanga vile watacolonize Tanzania.
yeah.
The first African country to colonize another African country.
Wamesema namna gani? Bas.
Kenya inataka kuvunja hiyo rekodi. Haijaisikika.
Na walianza, tutaongelea hiyo maneno ya Twitter.
Tuongelee maneno. Haya, basi maoni ya Wakenya wako wengi. Lakini jameni, kuna watu hunishangaza.
Yes.
So ikakuwa hiyo ngori ikaletea Suluhu ngori.
Yes.
Naona Suluhu under fire after her government shuts down mega church for condemning abductions.
Yes. Yeah.
Yaani jamaa fulani tu hapa kwa werevu wake na mahali amefikisha masomo akasema, welcome to Kenya where condoms protect us more than police officers.
Bas. Sasa ngoja. Kanisa na condoms jameni. Wa Kenya.
Mwingine amesema huyu na ametuchomea female presidency in Kenya, tutaionea kwa the story. We?
Kuna jamaa anasema, and I think ni quote ya the famous Idi Amin Dada.
Yes.
Anasema there is freedom of speech, but I'm not assured, but I'm not assuring you freedom after speech.
We?
Unaelewa hiyo maneno?
Kabisa.
Yaani kuna freedom of speech but hakuna assurance ya freedom after speech.
Yeah.
Wewe sema kenye unasema, lakini hatukuhakikishii kwamba kuna usalama baada haya maneno umesema.
Mwingine amesema hapa
Yes.
haya, jina yake real ni Samia, nickname ni Saitan.
Ehe.
Kama anafunga kanisa. Ako pale utapata nani zake.
Ehe. Kuna mwingine anasema hapa, Commander Ng'ang'a must open a branch in Tanzania.
Oh yeah, true by the way. Yeah.
He cannot be selling hope to Kenyans alone.
Yes.
He should test Tanzanian money too.
By the way, tukapeleka Ng'ang'a TZ.
Unaweza komanda.
Zinafunguliwa. Yeah. Chief General Commander. Watajua chief.
Panda huko na matakataka yako ya uongozi. Kunaweza shikana.
We, unajua alifukuza mtu juu ya matuta kwa kanisa. Sasa imagine umemfungia kanisa yake.
Na ule jamaa alikuwa amelala alidambo kofi.
Akamwambia enda kwa kesha unalala.
Amuka wewe enda huko. Na unajua Ng'ang'a ilifika mahali akasema watu watakuwa sasa wakiingia kanisa wanakosa wanatoa sadaka.
Ala.
Juu amerealize watu wanahubiriwa wanatoka bila.
Alafu wanatoka.
So ni uingie sasa sadaka yako inaweza kufanya ukae kanisani.
Kwa hivyo itakuwa ni kama zile baa wanasemanga ulipe kwanza kabla.
Ni kama ile ya shake well before use.
Oh, you... Speaking of makanisa, wow, Kenya, we are trending again.
Yes. Kenya on the map again.
Yes.
Na Kenya specifically kule pande ya Busia.
Now. Yeah. Busia, we are at you again.
Yeah.
Haya. Unakumbuka ile wakati kulikuwa na Jehovah Wanyonyi?
Jehovah Wanyonyi.
Unakumbuka? Akajiita Jehovah Wanyonyi?
Yes.
Yeah.
Akanyonywa na ulimwengu.
Jehova mwenyewe akamwambia, hebu kuja tuongee kama majehova.
Ndugu yangu kama Yehova.
Kuja tuongee kama majehova. Kuja tuongee. Tukuwe na mkutano.
Yes.
Hey. Sasa
Baada ya yeye kuaga, watu wakasubiri waone kama kutatokea na Mungu mwingine, kukakuja Yesu wa Tongareni.
Yesu wa Tongareni.
Sasa vile baba aliaga, mwana akaja. Kwa vile Mungu aliupenda ulimwengu.
Akaendelea. Mungu akatupa mwana Kongoroni.
Kwa vile Jehova Wanyonyi alipenda Waluya, akamtoa mwana wake wa pekee Yesu wa Tongareni.
Alipenda. Imagine. Alafu alikuwa the same, unakumbuka kama tu ule wa Biblia.
Yes.
Walifanya aje?
Yeah.
Alikuwa pia na Petero wao.
Walikuwa wanapita.
Wakamkana. Choko lakini kabla iwike ilikuwa ishachinjwa.
Walikula.
Imeshachinjwa. Sasa hata wangemkana. Wangemkana namna gani?
Sasa hata wanakana na wamechaa mafuta ya kuku.
Yes.
Wamekula.
Umesema sacrament walikuwa wanatumia mafuta ya kuku.
Si ndio?
Yes. And now yes.
Mkate ni mguu Thailand. Yes.
Yes, now tumepata nani?
Anaitwa Maria mama wa Yesu.
Ay. By the way, mna overdo.
Kwanza ni Mkatoliki. Yes. Alisema hata alikuwa anahojiwa. Akasema mimi nilikuwa nimekaa tu hivi. Vile nimekaa tu hivi, nimesupasupa hivi, nikasikia sauti.
Nimengetia.
Nikajua hiyo si ya nyanya yangu, si ya babu yangu, si ya matangu, si ya gavana, si ya Ruto.
Si ya gavana.
Ni kutoka juu.
Straight.
Akasema halo, wewe ndio mama Maria. Akasema hapana, mmebarikiwa.
Mbarikiwa kuliko mama wote.
Akasema hapana, sio mimi.
Yeah.
Akamwambia ni wewe.
Ni wewe.
Look at you.
Alafu akaenda kwa bwanake. Bwanake akasema akisikia wife akisikia sauti, pia akasikia sauti.
Yes. Yes.
Alafu guess what?
Yes.
Husband yake, coincidence or not, ni seremala.
Yes.
Na sio ni Joseph.
Akasema mimi ndio Yosefu.
Huyo si ni Yusuf, basi. Hiyo ni familia mzima. Neighbor yao ni Mary Magdalene.
Mary Magdalene.
Maria Magdalene.
Ah, Mama Maria.
Mahali wanaendanga kwa nani? Kwa unajua kwa ile kesi yake.
Yes.
Kesi ni ya nani? Joseph of Arimathea. Mimi nakuambia wanafaa kuchange Migori iitwe Jerusalem.
Arimathea. Ah, ye. Na unajua, na hata si Migori, ni kule Busia.
Busia, yeah.
Na unajua Busia, I think watu wote wenye wako kwa Biblia wako.
Si tuko na Goliath.
Bas. By the way, tuko na Goliath.
Goliath kwani ametoka wapi?
Ni huko huko.
Si ametoka huko. Sasa tuko na Yesu, tuko na Jehova aliaga dunia, may he rest in useless peace.
Tuko na Matake. Tuko na Matake. We?
Anyway, kuna Wakenya nao maoni of course hawakosangi.
Wakenya anasema namna gani? Yes. Naona mmoja hapa anasema, oh, by the way, wanafaa watizame vizuri.
Yes.
Mtoto wake labda alijaribu kutembea juu ya Lake Victoria. Si unajua ni mtoto wa Maria na ni Yesu. Kwa hivyo wachunguze.
Kuna mwingine anasema kwani Waluo wanadhaningi tukisema haleluya inamaanisha Yesu ni Mluya.
Ni wao specific.
Yesu ni Mluya, haleluya.
Yesu ni Mluya.
Noma sana.
Aya, amesema Waluya mtatuonesha miujiza of the next generation. Jameni.
Kuna mwingine hapa anawatetea. Anasema hii ni kawaida ya Mluya akishiba. Akishiba anaonanga ufalme.
Mwingine amesema hapa, lakini tuko sure kama tutapata Judas atatoka Murang'a.
Ah, huyo jamaa hiyo ni personal.
Juu ya ile, juu ya 30 bob, ya 30 bob, ya 30 bob ya kuuza Yesu.
No, hiyo ni personal. Hiyo ni personal. But wanasemanga Judas alikuwa ni Kemani. You know the keyword is money.
Yes, for real 30 bob. Oh yeah, 30 bob.
Kemani.
Lakini utauzaje mtoto wa Yesu 30 bob?
But 30 bob, usicheze na 30 bob.
30 bob. Oh, back in the day 30 bob ilikuwa serious.
Na ujue sasa hivi unajua huwezi tumia mtu kama hujamtumia ya kutoa. Ya kutoa ni
Sasa angekuwa conductor Judas angesema uko na 10 nikupee bao.
basi.
Apatiwe 40 bili.
Kuna mwingine hapa anasema Yesu naye akiulizwa anasemaje? Kama huyu ni mamake.
Ule exact. Na akimjibu amwambie come tuongee.
Kuja mama, kuja na hiyo roho yako takatifu.
Kuja mam, we discuss. What?
Tudina.
All right.
Noma sana.
Okay.
Kuna mwingine anasema kwanza huyu amewasema aongee na kilugha ya nyumbani. Au gũkũ nĩ kuo ngoma ikaraga. Huko Western huko ndio sema huko ndio shetani.
Na nikuulizaje?
Yes.
Kwa sababu huko Migori, huko Busia wote wako familia ya Yesu.
Yes.
Hawana opposition.
Sasa opposition.
Wapate ni kama mtu wa Rome hivi, mtu kama shetani hivi, mtu kama Judas hivi, ama wote wameokoka tu.
Kwanza unajua kwanza wana refill the battalion, alafu sasa ndio waweze kukutana na upinzani.
Yeah. But huenda ikawa si wako na ile rock yao inatoanga maji kama ile ya Musa.
Rock of Ages.
Inatoanga maji.
Riggy G. Riggy G. Riggy G